Team Zari wameanza kumvamia Wema Sepetu kutokana na biashara yake ambayo anajishughulisha nayo sasa hivi ya kutangaza matangazo ya biashara za mashabiki zake. Sijajua ni kwa nini ili bifu la Zari na Wema Sepetu bado lipo. Unafahamu kipindi cha nyuma mashambulizi yalikuwa kwa Hamisa Mobetto, yani Zari na Hamisa Mobetto. Team Zari ama Zari walikuwa wanamuattack sana Hamisa Mobetto, walikuwa hawaelewani. Japokuwa mpaka sasa hakuna maelewano mazuri, lakini tunaona kabisa kwamba asilimia kubwa ya mashambulizi kutoka kwa Zari yamehamia kwa Wema Sepetu, jambo ambalo awali watu wengi sana walikuwa wanafikiri hakuna beef kihivyo ama hakuna ugomvi kihivyo kama ulivyo kwa Hamisa Mobetto. Lakini utapata kufahamu kwamba miongoni mwa ma-ex wote wa Diamond Platnumz I say wako na vibifubifu fulani vivi ajabu ajabu. Watu wanasema kwamba usikute ni Tanasha Donna tu labda ndio kidogo Zarina Hassan atamuelewa kwa sababu hajawahi kumfanyia mbaya, lakini unapokuja kwenye historia ya mahusiano ya Wema Sepetu na Diamond alafu ukaja kumjumlisha na Zari, humo kuna historia zao za maumivu, lakini pia unapozungumza mahusiano ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond, yani hayo ndio yalimuumiza zaidi Zarina Hassan, na ndio maana kuna kama ile hali fulani vya malipizi bado inaendelea. Sasa Zari pamoja na Wema Sepetu nowadays wamekuwa na uadui wa kuonekana kabisa, yani kabisa unaonekana kitu ambacho hata wale wa mashabiki zao ama wale timu zao nao, kwa sababu unajua ukipenda boga basi unatakiwa upende na ua lake. Maana kwamba kama unampenda Zari basi utawachukia hadi maadui wa Zari, maadui wake watakuwa pia maadui zako, sio maadui zake pia wawe marafiki zako. Hapana, itakuwa ni kama ile hali ya usaliti. Ndivyo inavyokuaga kwenye urafiki. Sasa ukienda kwenye page mbalimbali ama fan page za Zarina Hassan utakuta kuna mashambulizi mengi sana juu ya Wema Sepetu. Nafahamu story ama habari ambayo inazungumziwa sana kipindi cha siku za hivi karibuni ni kuhusiana na Wema Sepetu kuanza biashara yake ya matangazo ama kufanya biashara ya matangazo kwa mashabiki zake. Japo alisema ni biashara ya muda mfupi tu, kwa mwezi alitoa ofa ya kuwafurahisha mashabiki zake kuwatangazia matangazo, kwa sababu unajua ni jambo ambalo hata watu wengi pia walikuwa wanalisubiri kwa hamu. Unapoangalia pale kwenye bio, I mean kwenye followers wake pale ana watu milioni 8. Just imagine siku akapromote biashara yako unaweza ukapata wateja wangapi? Kwa ni jambo ambalo watu walikuwa wanalifahamu. Kuna wengi, I mean walikuwa wanalitamani kwa siku nyingi sana, japokuwa hawakuwahi kuwaza kama Wema Sepetu angeweza kufanya hilo jambo. Na ndio maana kuna wengine wanasema sawa, matangazo sio shida, lakini basi usingeweka haya matangazo ya waganga kwa sababu yanakupunguzia hadhi, yani anakushusha heshima. Miongoni mwa watu ambao waliomdisi sana ni Kerima Story, I mean kumradhi, ni Aristote pamoja na Juma Lokole, na wengi sana wameonekana kama kumwataki ama kumzushia maneno mengi sana kuhusiana na biashara yake, mpaka naye pia akawajibu jana usiku aliposti picha then akaandika dada mtangaza matangazo, kusisitiza kabisa kwamba mtajua wenyewe mtazungumza nini, lakini mimi ndo nishasema. Kwa hiyo ni kazi ambayo anaifanya sasa hivi na bado anaendelea kuposti, no mara watu wanasema kitu gani, yani haijalishi watu wanazidi kuzungumza kiasi gani, lakini yeye bado anaendelea vile vile kutangaza. Sasa ukienda miongoni mwa fan page za Zarina Hassan, kuna mmoja aliposti ile, ali screenshot ile page ya official page ya Wema Sepetu, pale wanaonekana viewers na ile bio yake kwamba ni Miss Tanzania, alishaikuwa Miss Tanzania 2016 na zile CEO zake pale ama kampuni ambazo yeye ni kama manager na mambo mengine kama hayo. Then akaandika, aibu hii, nendeni kwa page zote za Miss waliopita kama wameweka huo upuuzi. Yani anamaanisha kwamba yani Wema Sepetu ni kama yani ni aibu, yani tuseme wanaona aibu, yani ni yeye, yani tuseme kama ni kama aibu fulani hivi kwa Wema Sepetu, kwa maana kwamba ukiangalia bio yake pale inasema ni Miss, alafu ukiangalia kwenye peji za mamisi wenzake waliopita miaka na miaka au hata wengine ambao wamekuja mbele yake, hakuna hata misi mmoja ambaye anatangaza hayo matangazo kwenye peji yake. Na hapa si haba unazungumzia hayo matangazo ya uganga, lakini hata matangazo mengine wengi sana wanafanya matangazo sawa, lakini wanafanya kwenye zile fan page, sio original page. Yani ni zile page za utimu, lakini sio original page. Sasa kitendo cha yeye Wema Sepetu kufanya hayo mambo katika page yake kabisa ile ni kitu ambacho watu hawakukipenda sana.
Sasa Team Zari nao wamemvamia na kumwambia hivi kwamba miaka 15 yote ya ustaa tangu 2006 ulivyokuwa Miss mpaka sasa hivi 2021, kweli kabisa ufanye kitu hiko, haujaona kitu kingine cha kukifanya. Na hapo umezungumza kwa habari hapo kwenye bio yako kuna sijui CEO wa wapi na wapi. Unaona ni vipi sasa lile duka lako mbona halikuingizii kipato ama vipi? Mbona hatulioni hata ukilipost? Tunafahamu kuna duka fulani lilifunguaga maeneo ya wapi pale Mwananyamala, kitu kama hiko, la lile la nguo za watoto. Watu mpaka wanasema sasa hivi Hamisa Mobetto ndiye anayekupiku, kwa maana ya kwamba ana duka na hela watoto ambalo linasemekana alimfungulia Fred Vunjabei na ndo linaenda kwa kasi sasa hivi kwa sababu ana promote sana biashara zake yeye mwenyewe. Yaani unaona kabisa kazi za Hamisa Mobetto anazipromote mwenyewe, zile Mobeto Stylish, si duka la nguo za watoto sijui nini, anafanya vile na hivyo, yani maisha mengine yanaendelea, lakini yeye anashindwa kupromote kazi zake mwenyewe ili aweze kujitengenezea wateja wengi ama aweze kujitengenezea faida nzuri. Anaposti vitu vya watu, japokuwa na matangazo pia nayo yana faida. Hakuishia hapo, kwenye peji ya Zarina Nation ama Zari Nation wamezungumza tena kitu kingine. Unaona waliposti pale, walimposti Wema Sepetu picha ya nyuma kidogo, then akaandika dada Wema nikwambie kitu. Walimshauri sasa, ni kama wamemshauri Wema Sepetu, akamwambia dada Wema nikwambie kitu, tumia akaunti yako kubwa ya milioni 8.7 kukuza akaunti ya mtoto wako Manunu, alafu ndo ufanye matangazo ya biashara kule. I say, ya biashara kule na mambo mengine kama hayo, kwa mfano hayo matangazo ya waganga, especially hayo matangazo ya waganga. Kwa hapa ni kama wanampa ushauri. Unaona, kwa maana kwamba angetumia hiyo hiyo Instagram page yake Wema Sepetu OG kabisa yenye milioni 8.7 akaipromote ile akaunti ya Manunu mtoto wake yule Vanilla, yule mbwa wake ambaye alipotea kipindi kile akazua gumzo na akatangaza dau. Unaona, wanasema aipromote, na ushauri umetoka kwa Team Zari, unafahamu, na Team Zari ni kama Zari, unaona. Kwa hiyo wanamwambia kwamba yani atumie hiyo akaunti yake yenye watu wengi aweze kuipromote akaunti ile ya Manunu ambayo sasa hivi ina kama followers sijui 10,000 na ngapi. Kwa hiyo aipromote ile ili iweze kuwa na watu wengi, alafu aweze kufanya matangazo pale, watu watajua tu kabisa huyu kwamba ni Wema Sepetu, lakini asiichafue ile, especially hayo matangazo ya waganga. Yani pale ni kama yanazidi tu kumharibia picha ya page yake, sababu page ilikuwa ni nzuri, alikuwa na muonekano mzuri wa posti, lakini sasa hivi ukienda kuona pale kuna michanganyo michanganyo. Japokuwa ndo vile alisema kwamba ni kitu cha mwezi mmoja tu, sio kwamba ni permanent, yani ametoa hiyo ofa. Kuna wengine ndo maana wakasema mimi nilijua ni ofa kwamba unawasaidia bure, kumbe ni nanilia wanakupa hela. Sasa kuna comment nyingi sana kwenye issue yake Wema Sepetu alivyoposti ile alivyoposti I mean alivyowajibu watu kwa kujiita dada mtangaza matangazo. Kuna comment fulani hivi, kuna watu walikuwa wanasema kwamba, kuna mmoja alicomment akamwambia Wema Sepetu, unatuzibia riziki, si ungetulia tu ungepata hata ubalozi wa dawa za kuongeza shepo. Yani huyu ni peji fulani vya udako anamwambia kwamba anawazibia riziki, kwa maana kwamba wao ndo walikuwa wanadili na hayo matangazo. Sasa leo hii Wema Sepetu ameanza kutangaza hayo matangazo, nadhani mtu atamfuata udako bila Wema Sepetu, kwa sababu anaangalia wapi ambapo nitapata wengi kutokana na umaarufu wa mtu ambaye anamfanyia kazi ama anafanya hayo matangazo. Wema Sepetu ana idadi kubwa sana ya followers, milioni 8. Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba nikimpatia kazi yangu Wema naweza nikafika sehemu kubwa. Kwa hiyo anaona kama wengine hao zipe peji ndogo ndogo zinazofanya matangazo ni kama zinazibiwa riziki na Wema Sepetu. Wanamwambia ungetulia tu. Mwingine aliyemwambia kwamba maisha yanabadilika, asikwambie mtu. Hivi kuna aliyewahi kuwaza kama Wema angekuwa dada mtangaza matangazo? Hili nilisoma siku ya jana. Lakini kuna kitu hapa ambacho kuna mtu alikicomment hapa. Alisema kwamba kuna watu hawaelewi tangazo moja laki. Ukitangazia watu 20 una milioni 2 kwa wiki. Kila mwezi milioni 8. Sasa huoni ni mshahara wa mtu, tangaza mwaya. Kikubwa yako yanakuendea. Na ukienda kwenye comment za chini, wengi wao wamemwambia Wema Sepetu, as long as unapata pesa basi uendelea tu kutangaza, wala usisikilize maneno ya watu ambao wanaongea tu hapa wakati hawajui hata wanapataje pesa, hawajui hata usiku wanakula nini, hawajui hata asubuhi wanaamkaje. Kwa hiyo endelea tu as long as umeona ni kitu ambacho Umekipenda mwenyewe na kinakufurahisha, basi endelea kufanya, kwa sababu wao wanaongea lakini wewe yako anakunyokea, kwa maana kwamba unapata hela. Sasa huyu hapa ni kama anawaambia watu kwamba yani kuna kitu ambacho hamuelewi, kwa sababu tangazo moja ni laki, na wewe sidhani kama anaweza kukubali kumtangazia mtu tangazo kwa 20,000, sijui 30, 50,000, kwa sababu anajua kabisa ana fan page kubwa sana, I mean ana platform kubwa sana na mafollowers wengi sana. Kwa naamini kwamba ukimtangazia mtu pale watu wengi sana atapata, kwa na yeye ni lazima atataka pesa kubwa. Kwa huyu ndo maana akatoa mfano 100,000 ukatangaza, I mean tangazo moja ukatangaza 100,000, watu 20 ukawapata kwa wiki, na maana wewe una shilingi ngapi? Kwa mwezi wewe una shilingi ngapi kama sio milioni 8? Kwa ndo hivyo, ni mshahara huo, tena ni mkubwa tu ambayo hata kazi za kawaida mtu unaweza ukashindwa kupata. Kwa hiyo Wema Sepetu ndo hivyo, ndani ya mwezi mmoja ameamua kufanya kwa kitu ambacho watu wengi sana wanakiona cha ajabu, na Team Zari kama ndo hivyo ameanza kumwakia na kumshauri kwamba aipromote ile account ya Manunu iweze kupata followers wengi, alafu matangazo yake aweze kuyahamishia kule. Lakini pia wengine wamemuona kama da, yani tuseme ni kama ameshuka fulani. Hawa team Zari wamemwambia kwamba yani da, wewe unatangaza huo upuuzi hapo, ni aibu kubwa sana. Wewe umeshaona page za mastaa wenzako ama page za mamisi wenzako wanatangaza hivyo vitu. Unaona, kwani usijiongeze? Na wengine wamesema hicho sio matangazo, hicho ni matangazo ya waganga. Kwa hiyo wengi hawapendi hayo matangazo ya waganga, ila mengine na itakuwa naelewa. Anyway, ngoja nikuache nalo drop kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakie.